Bwana mtazamaji, tuko Mafia Gym maeneo ya soko hapa Magomeni, Dar es Salaam, ambako kuna gym bora kabisa ya Mafia, lakini leo tukio limekuwa ni ile amsha amsha kuelekea tarehe 5 mwezi wa 10. Press ya kwanza mkutano wa waandishi wa habari na mabondia wa Mafia imefanyika hapa. Aliye mbele yangu ni Said Chino Bulldog wa ngumi ambaye amezungumza mengi kuelekea kwenye knockout ya mama. Kizuri ni kwamba tumesikia kwa masikio yetu kwamba safari unakwenda kwenye mkanda sasa.
Ya, safari tunaenda uzito utakuwa ni sawa sawa.
Maana kama ni mkanda uzito utakuwa ni sawa sawa, si ndio? Kuelekea kwenye mkanda, nini ambacho umejiandaa kama Said Chino kwenda kusimamisha bendera yako juu tarehe 5 mwezi wa 10? Karibu sana kwenye knockout ya mama.
Kwanza ningependa kumshukuru Mwenyezi Mungu, pia ningependa kuishukuru promotion yangu ya Mafia Boxing Promotion. Mimi niko vizuri, nimejiandaa vya kutosha na naamini kabisa kwamba kwa hii fight kuna kitu kigeni wanaenda kukishuhudia Watanzania.
Tunakwenda kumuona Said Chino mgeni kwa maana ya ufundi, mazoezi unavyojiandaa, ama tunakwenda kumuona Saidi mgeni kwa maana utakuja na kipara.
Tutaenda kumshuhudia Said Chino tofauti kutokana na mazoezi nilofanya na maandalizi yangu nilofanya kiujumla. Yeah.
Kwa maana yake umemtazama mpinzani wako, umeshamfuatilia ukiwa na jopo lako la walimu, na ulivyomtazama umesema hapa mimi natoboa hapa, ama ukaona ngome itakuwa nagwa sana.
Sio kusema ngoma itakuwa nago kwa sababu sio kusema kwamba nimemtazama kwa sababu kila bondia unaweza kumwangalia leo fight hii, lakini fight inayokuja pia akatrain tofauti. Kwa hiyo mimi ninachoshukuru Mwenyezi Mungu kwamba nimetengenezwa mifumo tofauti tofauti ya boxing, yani kwamba unaweza kupiga ukikutana na mtu ambaye anapigana ni fight ucheze vipi, mtu ambaye anatoka, yani kila style ya mchezaji anavyokuja, basi nimeelekezwa style nyingi sana za upiganaji tofauti na mwanzo.
Bwana, kwanza umenyuka sana, sikukupa heshima yako kimokas. Bwana mwanangu, njoo kwenye moka hapa chini. Bwana huyu ni Said Chino ambaye ni bulldog, mtoto wa mtaa kabisa, lakini ambaye anangarisha, amekula suti moja imenyoka sana. Hii huyu nani huyu? Au mambo management?
Huyu ni mambo management. Mambo management. Yeah.
Kuna zana inazungumzwa kwamba tunaleta mabondia wengi nyumbani ili tuwapige, ili mabondia wetu wapande renki. Sasa hivi hawatuwezi kupeleka mabondia nje wakaenda wakashinda. Wewe unasema nini kuhusiana na hili kuelekea tarehe 5? Kweli tunaleta watu tuwapige tupande renki, lakini hatuwezi kushinda nje?
Hiyo sio kweli kwa sababu fight ni maandalizi. Kwa hiyo hata mimi nacheza na bondia wa nje ni maandalizi, tutakavyojiandaa ndivyo fight tutakavyoienda. Kama hutojiandaa basi fight itakuwa ngumu. Yeah, kikubwa ni maandalizi.
Kwa sio kweli.
Sio kweli kusema kwamba sijui bondia nje unamleta ule umpige, hapana. Mwenyewe ni binadamu na anafanya mazoezi kama unavyofanya mazoezi. Kwa hiyo haimaanishi kwamba leo Said Chino nikitoka nje ya nchi kwamba nitaenda kupoteza fight. Ni maandalizi yangu tu ya kwamba nimesimamiwa katika usimamizi gani na management yangu. Kama nitakuwa nimesimamiwa vya kutosha, niko vizuri, basi hata nje yenyewe unaweza kupata matokeo chanya.
Tunapiga na South Africa, si ndivyo?
Ya, tunapigana na South Africa.
Na kwa rekodi zake ulivyozitazama, rekodi tu ukifungua pale kwenye box record nani?
Ni bondia ni mwenye ranki nzuri, ni former ni IBO na ni world champion. Ya, ni bondia ambaye hata kirenki hata ukija kuangalia pale katika uzito wetu pia kanizidi. Ya, kwa hiyo ni bondia ambaye mimi mwenyewe nimemwangalia kwanza namheshimu. Unajua unapoenda kucheza na opponent wako inabidi kwanza umheshimu. Kwa hiyo nikiangalia rekodi yake kwanza kanizidi rekodi na nini, kwa nakuwa namheshimu.
Kwa hiyo manake ili pambano kama Watanzania tukishinda tunapiga hatua fulani mbele, si ndio?
Ya, ni fight ambayo itatusogeza mbele tukishinda.
Sasa mkanda upo hapa, maandalizi ya kwenda kwenye mkanda tutegemee utakuwa kwenye hisia tofauti, kwa sababu hapa kuna mkanda na wewe ni bondia wa namba 2 kwa huo usiku. Baada ya wewe maana yake utakwenda kuangalia Ibra Mafia, namna kwenda kujiandaa, namna kuambiwa kuna mkanda.
Yeah.
Unaongea nini wewe na Said Chino wako? Maana kuna wewe na Said Chino mwenyewe. Mnaongea nini mkiwa peke yenu?
Kwa upande wangu mimi swala la mikanda kwamba haiwezi kunishtua kwa sababu nishashiriki mashindano mengi sana ya ubingwa. Nishawahi kushiriki mpaka shindano la ubingwa wa dunia WBF World. Ya, nilienda kucheza nje lakini haikuwa bahati, kwa tulimaliza round 12 nikapoteza kwa point. Kwa hiyo sio mara ya kwanza, pia nishashiriki ubingwa wa WBO Africa. Mikanda mingi tulishashiriki. Kwa hiyo sio kitu kigeni kwangu kwa sababu kusema kuna mkanda kwa nini ikakutoa kwenye game, hapana. Kwa hiyo naenda kupigana kama ninavyopiganaga siku zote, kwamba akili yangu iko kwamba hii ni fight. Huo mkanda unakuja baada ya matokeo. Lakini natakiwa pale ni focus kwenye kupigana. Yeah.
Juzi tulikuwa tunaangalia fight ya dunia, Anthony Joshua kalamba mchanga.
Ndio.
Dubois yule kampeleka chini kama gunia puu.
Yeah, Dubois. Yeah.
Ulivyotazama ile pambano, uliona nini kilimisi kwa Anthony Joshua kiasi cha kwamba ikawa mapema vile?
Mimi kwa upande wangu nilichokiona kwamba ndio hichi nilichokizungumzia mwanzo kwamba ni heshima. Yaani kwamba unaingia kwenye ringi humheshimu mpinzani wako. Unasahau kwamba na yeye unayepigana naye pia anafanya mazoezi kama unavyofanya wewe mazoezi, na naye pia anataka ushindi. Kwa hiyo Anthony Joshua mwenyewe ukiangalia ile fight kwamba wakati anaenda, kwa sababu Anthony Joshua ndo alianza kumwata kwangu mikali, alimpiga right kali sana, lakini wakati anaenda akawa keshaamini kabisa kwamba kazi imeisha, lakini sio hivyo. Kuna mabondia wengine kwamba videvu, kuna wengine videvu vyao vigumu, unaweza kumpiga mtu light ya kidevu sawa, lakini kwamba akikubali shoti kweli unaona kakubali, lakini unamfuata mtu kisha recover. Kwa vichwa vinatofautiana. Kwa wakati anamfuata na wakati anaenda jamaa akanini fight kamgeukia kwake, jamaa akafanya finishing.
Wewe ni bondia mzuri, sibiri nimkutazama kwa mara kadhaa nilizokuona nikiwa unapigana Tanzania sana. Ni bondia ambaye una enjoy sana mtu ambaye anakuja mnapeana, mnapishana mikono. Ni bondia ambaye unaonekana ni kama sugu, yani uogopi kucheza na mtu ambaye aina yoyote. Pambano lililopita ulipigana na mtu mwenye uzito kupita karibia kilo 6, uliniambia. Tunakwenda kwenye fight ya kesho kutwa, tutakuona ukipigana sana au ukionyesha ufundi zaidi au mambo ya siri za ndani?
Yaani mimi huwa nacheza kutokana na mpinzani wangu jinsi atakavyokuja. Kwa hiyo wewe tegemea kwamba lolote unaweza kaliona kwenye ringi.
Lolote?
Lolote unaweza kaliona kwenye ringi. Aidha nipigane, nitembee, nifanyeje, lakini wewe tegemea kwamba fight nzuri. Tegemea mchezo mzuri.
Hivi kuwaleta mabondia Tanzania ni kitu kizuri ama tukiona nyinyi mkienda nje ni kitu kizuri zaidi? Kipi kitamu zaidi kwa kwako wewe bondia, kupigana nyumbani ama kwenda kuonja ladha nje ya nchi?
Kitu kizuri zaidi mimi kwa upande wangu naona kucheza fight ndani, kwa sababu unapokuwa unacheza nyumbani kwenu kidogo kuna nguvu fulani na hamasa fulani unaipata, tofauti na unapotoka hapa. Kwa mfano unaweza kutoka hapa labda mko watu wawili tu, mkasafiri mpaka nje ya nchi, mnaenda kule, unaenda kupigana kule. Kwani wakati unapigana unakuta ukumbi mzima wote unakuzomea wewe, hakuna hata mmoja ambaye anakupa support. Yeah.
Kwa hiyo kumbe kuna ngumu kidogo ukiwa ugenini kwa mazingira hivyo.
Yani unaweza kufanya sometimes kuna uonevu unaweza kutokea na nini hivyo vitu kama hivyo vinatokea.
Mimi nataka unisimulie kitu kimoja. Said Chino wa 2024 na Said Chino wa 2020, 22, 24 hapa.
Yeah.
Tofauti ni nini kwenye boxing, kwenye game yako? Kilichobadilika unachokiona ukiwa Mafia sana sana?
Tofauti ya Said Chino wa 2020, 21, 22 na Said Chino wa 2024 ni ukomavu tu akili, kwa sababu sasa hivi before tulikuwa wadogo, ila sasa hivi tunakuwa kwa akili na komaa, ni changamoto yote haiwezi kukusumbua. No matter mtu ataongea nini ataongea nini, lakini kwamba ni ukomavu wa akili. Kwa sasa tunakomaa, sasa tushakuwa wakubwa. Kwa sababu kama zamani kwa naitwa Dogo Chino, sasa hivi naitwa, huwezi ukaniita tena Dogo Chino. Sasa hivi utaniita Said Chino. Yeah. Kwa hiyo ni ukomavu tu wa akili. No matter mtu ataongea nini, lakini wewe mwenyewe utafocus nini, ni kipi unakitaka na target yako ni nini. Naamini Said Chino wa kipindi kile na sasa hivi ni ukomavu tu wa akili. Yeah.
Bwana, vipi maokoto? Mambo mazuri.
Hayo masuala ya maokoto hayo sasa ni mambo secret. Wewe huwezi ukazungumzia public kama hivi.
Mimi naona umeng'aa, tafasiri kwamba hata Mungu anabariki pia na upande huo.
God ana bless.
Sio kama miaka mitano nyuma, si ndio?
Yeah, God ana bless kidogo kwamba hata Said Chino na mimi hivyo.